Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar wamezindua mradi wa huduma pamoja na uanzishwaji wa mfumo wa utambuzi wa kidigitali kwa kutumia namba ya jamii ili kuboresha huduma kwa njia za mtandao. Mkurugenzi Wizara ya Mawasiliano Dr. Mzee Suleiman Mdewa akielezea undani wa taarifa hii.
Kuna jambo la msingi kama wizara, kama taifa, tunatakiwa tulielewe ili kufanya integration ya ile mifumo yetu. Baada ya kuwa wewe siku zote una namba zaidi ya 80 90, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye single namba ambayo itakufanya wewe sasa kuweza kuwa huna haja sasa kila pahali ulipokwenda utaje jina lako, kila pahali upewe kitambulisho, kila pahali unaulizwa tu au utoe picha. Usipokuwa na hiyo identity number, ndio kama itakaweza kuongea na mifumo yote tuliokuwa nayo hapa nchini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa habari na uendeshaji wa mifumo kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Tanzania, Mohamed Mashaka, amefafanua kuhusu utekelezaji wa mradi huo.
Viongozi wetu wakuu wa nchi wamekuwa wanazungumzia sana masuala ya uchumi wa kidijitali, na sisi kama wataalamu wa kiufundi tunapaswa kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukatekeleza maelekezo yao ili tuweze kufikia huo uchumi wa kidijitali. Kuna mradi ambao upo sasa hivi unaitwa mradi wa Tanzania ya kidijitali, Digital Tanzania Project. Mradi huu lengo kubwa ni kuhakikisha tuna operationalize zile shughuli ambazo zinakuwa ni za kiuchumi, lakini ni jinsi gani ICT au TEHAMA inaweza ikasaidia kuhakikisha ule uchumi unatekelezeka.
Naye mkurugenzi mipango, sera na utafiti Zanzibar, Makame Machano Haji, amesema mradi wa Tanzania Digitali ni muhimu na utasaidia wananchi kupata huduma kwa urahisi bila usumbufu.
Hii itaturahisishia kama alivyozungumza mwenyekiti wa kikao hiki kwamba mfano sina leseni ya udereva, lakini ninayo namba ya utambulisho moja inayotambulika katika mifumo yote. Sasa leo nimeamua kwenda kutafuta leseni ya udereva. Nikifika pale naulizwa tu, hebu tuambie namba jamii, namba yako iko wapi? Nasema namba yangu ni hii hapa. Basi katika namba yangu ile kuna taarifa zangu, shehia ninayotoka, nimezaliwa lini, picha yangu, taarifa zangu anazipata pale. Na hiyo ndio dhamira ya kusema one stop center. Eneo moja tu huduma zote zinapatikana pale. Taarifa zangu zimekamilika, huduma inapatikana kirahisi. Siku moja ile ile nakamilisha huduma yangu, kila kitu. Unabaki utaratibu kwamba kesho njoo uchukue kitambulisho au leseni yako ya udereva. Kwa hiyo huko ndio tunakokwenda. Hiyo ndio Tanzania ya kidijitali. Lakini wakati mwingine tunatembea, Tanzania hii ni kubwa. Unatembea unakwenda Kigoma, Iringa, Njombe na maeneo tofauti. Unahitaji huduma kule unakokwenda. Katika kupata huduma yoyote utahitaji kutambulika. Kwa hiyo ukiswap namba yako ile, unakuwa na taarifa zako zote zimejitosheleza pale. Jamani, huyu mtu anatokea pahali fulani, ni Mtanzania, ana taarifa hizi hapa, huduma inapatikana. Vidole vyetu hivi, fingerprints zetu hizi zitabaki kizazi na kizazi na kizazi, kwa maana kwamba manufaa yatakayokuja kupatikana huko mbele na watoto wetu kama watakuwa secured katika hali zao za kupata huduma, basi ni sisi ndio tumefanya kazi hiyo.
Mapema kaimu mkurugenzi mkuu Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ACP Emmanuel Mkilia amesema suala la msingi watahakikisha taarifa binafsi zinalindwa kwa mujibu wa sheria za ulinzi.
Tayari tuna sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na taasisi ndiyo inaanza na yenyewe sambamba na hii mikakati inayoendelea sasa, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba taarifa za mtu binafsi zitalindwa ipasavyo, kwa sababu wale ambao wanakusanya hizi taarifa na watakazozitumia wazitumie wakiwa na uhakika kwamba wakulinda privacy ya kila mtu, kwa maana ya kwamba taarifa zake ziwe sahihi na zilindwe zisije zikatumiwa kinyume na hapo.
Lakini pia ni swala kwamba taarifa hizi zitumike kwa ajili ya uchumi, ambapo zitakuwa ni kwa usalama na kwa sheria zilizopo.
Mtazamaji, ni dhahiri kuwa serikali imedhamiria kuleta mageuzi katika suala la maendeleo, hasa katika kuimarisha huduma za jamii. Hivyo ipo haja kwa wananchi pamoja na watendaji kutoa mashirikiano ili kuipa serikali nguvu. Mimi ni Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.